Ah, hello Mheshimiwa Ruto. Ah, mambo vipi? Ah, nimesikia ati uko na mpango ya kutengeneza wa kujenga kanisa huko State House ya 1.5 1.2 billion. Ah, hiyo ni wazo poa, hiyo ni wazo poa. Sasa mimi nataka nikusaidie hivi. Unajua washirika hawaokotangu tu hivi hivi. Hey, sasa mimi nimekuja na deal, nataka tuchore na wewe hii deal. Lazima iingiane ndio washirika tupate washirika wengi wa kuingia huko kwa hiyo kanisa. Unajua itakuwa kanisa kubwa. So sasa kitu utafanya, tenga 0.7 billion zingine, ujengee Waluhya huko posho mills kama tano hivi. Tuanze kuwasiagia, tuanze kuwatengenezea unga huko bana. Unajua Waluhya bila ugali kwa hiyo kanisa hapo hata Sakaja anajua hawatakaa kwa hiyo kanisa. Sawa wewe fanya hivi, tenga bilioni 0.7 billion, tujenge hizo posho mills kama tano hivi za Waluhya. Hey, alafu si Kindiki ulimjengea ofisi yake hapo hakuingia kwa ile ya Gachagua. Sasa hiyo room ya Gachagua tuweke tuende huko zile kuku zako kidogo tuweke huko hizo zile tu za kuvutia tu Waluhya ndio wakuje wengi sana sana kwa hiyo kanisa. Unajua hawezi kula ugali na mboga mboga. Waluhya anakula ugali na kuku. Sasa wewe tufuge kuku kama 1,000 hivi tu, za kukaribisha tu Waluhya kwa hiyo kanisa. Hiyo deal so naona inaingiana. Alafu hawa Wakikuyu tufanye hivi, unaona hako kashamba kenye kako nyuma ya State House. Hako kashamba wacha tuite Waluhya kama 10 hivi watengeneze wakalime vizuri. Waluhya 10 wataweza, wenye wamekula tu ugali sembe tu vizuri wakashiba, watalima hiyo shamba hata kama ni kubwa, watamaliza, usijali. Sasa hao Waluhya tuwaite Waluhya kama tu 10, watengeneza hako kashamba vizuri, wapande viazi za waru huko. Na cabbage. Alafu tuite watu wa Nawasco, watu wa maji wa mifereji watengeneze mifereji huko ya maji. Unajua sasa Wakikuyu nao hawatakula waru bila supu. Ukiwapikia cabbage na waru zenye hazina supu wewe watakuhepa. Hiyo kanisa tunataka ijae. Alafu Wakisii tusisahau Wakisii pia akina Matiang'i, unajua Matiang'i wanapenda sana ndizi. Huko nyuma bado gawa tu kaportion kadogo huko nyuma. Huko nyuma ya State House gawa tu kaportion tu kadogo ka kupanda ndizi. Tupande ndizi kwa ajili ya hawa wa Kisii. Hawa ni kama nyani wanapenda ndizi sana. Ndizi wakiziona huko watakuja kwa wingi, watakuja kwa wingi. Alafu pia wakosti tunaweza panda tu huko coconut, miti ya coconuts kama saba hivi za kuwadanganyilia tu. Ah, we usijali. Alafu hawa ushers. Ushers usijali, mimi nitazungumza na Gen Z. Sasa we itabidi tena unitengee pesa kidogo hapa. Utanitengea pesa kidogo za kudanganyilia pia Gen Z, wenye wanajua kupiga piano na gitaa vizuri, wakuja watupigie hizo vitu. Alafu dancers Wakamba wako wanajua kudance. So wewe mambo na ushers achana nao, hao nitawashughulikia, bora tu nitumie kwa kitu kidogo ya kuwadanganyilia tu. Mama kanisa. Ah, mama kanisa achana naye. Oh, mama kanisa si Gachagua, huyu Gachagua tunaweza mdanganyilia atupatie huyo Dorcas. Unajua alikuwa pastor. So akuwe mama kanisa. Dorcas anaweza kuwa mama kanisa vizuri. Alafu huyo Rachel wako si anaweza kuwa deputy mama kanisa. Lazima tupange hii deal bana. Lazima tuipange hii deal. Hii kanisa itakuwa kubwa hata itashinda ya kina Ezekiel bana, eh?
Hey, tuma, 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 tuma pesa, tuma pesa. Oh, mbegu ya ndizi. Mbegu ya ndizi usijali, Embarambamba huyo ndio naweza patia hiyo tenda kuendea hizo ndizi huko kwao atutumanishie. Hey, ndizi usijali, hizo mbegu za ndizi usijali. Sasa wewe fanya tu hivyo, anza tu kujenga posho mills kama tano hivyo za kudanganyilia tu Waluhya. Alafu hizo viazi za waru na cabbage wapande huko vizuri. Naona kama credit yangu inakatika katika bana. Sasa wewe tutaongea baadaye. Lakini usisahau kutuma hizo pesa. Usisahau kutuma hizo pesa za kudanganyilia ma-Gen Z. Sawa. Sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, la. La, bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo limeshikwa naye Kristo. Bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo limeshikwa naye Kristo. Huyu lazima tena atoboke. Lazima aongezee pesa, pesa kidogo pia. Sioni kama kuna waimbaji. Na hii wimbo hizi, unaona venye nadondosha nyimbo za kwaya hapa. Hata itabidi aongezee pesa bana. Hizi kwaya mimi siwezi nikakuwa tu soloist for nothing. Lazima nilipwe for being a soloist. Sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, la. Acha sasa atume hizo pesa. Tufanye hiyo deal, tuhakikishe deal inaingiana. Huyu nishamuingiza box. Hiyo kanisa 1.2 billion. Hiyo kanisa 1.2 billion. Lakini nimesikia Waislamu wakilalamika sana. Si kanisa itakuwa kubwa sana. Naweza mwambia agawe room ingine ikuwe ya Muslims. Room ingine, juu hii kanisa itakuwa kubwa. Room ingine ikuwe ya Hinduism. Room ingine hata ikuwe ya mapagans wenye hawaendangi church, wakuwe tu huko wote. Ingine pia ikuwe ya maatheists. Zote. Hiyo kanisa, nimesikia Waislamu wakilalamika sana. So pia hiyo deal, acha nitampigia nimwelezee hii mambo. Najua peke yake hawezi, lazima tusaidiane. Hii nchi ni yetu sisi sote. Lazima tusaidiane. Hii nchi ni yetu sisi sote.